Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki wewe
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
kuabudu. Haleluya.
Leo ni siku njema sana. Leo tumemshinda mauti na kuzimu. Amen. Sasa hapa na rekodi kwa kutumia simu. Na rekodi kwa kutumia simu. Kamera haipo, kamera imeenda. Imeenda kufanya shughuli zingine. Imeenda imechukuliwa. Kwa hiyo kamera ikirudi tutaingia studio, tutarekodi vizuri matukio yote yote, ushuhuda wote nitakueleza mwanzo mpaka mwisho. Mimi sio mwandishi, sawa? Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi ya kunoti kila kitu ambacho kimetokea, alafu nakuja kuelezea, sawa? Amen. Kwa mara ya kwanza nilipotoa ule ushuhuda kwamba nimeenda mbinguni zaidi ya mara 20, kwa sababu ulikuwa ndio wa kwanza kusikia mtu ameenda mara 20. Kuna watu walipinga kwa sababu washazoea kusikia watu wameenda mara 3, mara 2, mara 1, lakini Mungu akathibitisha kile nilichokisema baada ya kupata ushuhuda wa Adam Mbaya aliyekwenda mara 40 na kuzimu mara 360. Amen. Yaani Mungu anakuthibitishia, sawa, kutoka kwake. Amen. Sasa Biblia inasema Mathayo 16 ule mstari wa 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nilikuwa kwenye grupu moja, nilikuwa nikihubiri, wanapinga sana, na Bwana akanifunulia kwamba hawa si watu, ni mapepo, na nikawaeleza waziwazi. Lakini pia baada ya hayo kuwaeleza, wakati Bwana anaeleza hivyo akasema, wewe ni mwamba na juu yako nimejenga kanisa langu. Kuna mtumishi mmoja akasema, kwa hiyo nataka kutuambia ni Paulo au ni Petro? Nikamwambia, mimi sijakwambia hivyo, andiko limekwisha andikwa, limeandikwa na amekwisha sema, amesema. Sawa. Hata milango ya kuzimu haita kushinda. Mara ya kwanza katika minyororo, mara ya pili katika mauti, na mara ya tatu katika mauti tena. Sasa hivi unajua alipanga kwenda wapi? Subiri hapo hapo, kamera itakapofika nitakuletea ushuhuda wote, nikuelezee kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa nimeposti hapo kwamba Mungu ameshatuonyesha mauti ametoka wapi. Huo ulikuwa ni msaada mkubwa sana, msaada mkubwa mno, na nikapewa silaha za Mungu vile vifungu viwili ambazo nilikueleza, sawa. Baada ya kumshinda mauti, nimejikuta nipo kwenye basi, sawa, basi aina ya Fresta. Alafu ndani ya basi hiyo nikajiuliza nimeingia humu, nikataka kuuliza, yani nikataka kusema nishusheni, lakini nikajikuta nasema hii basi inakwenda wapi? Wakati nasema hivyo basi kasimama, na baada ya basi kusimama mauti akateremka. Wapi? Pale pale ambapo alikuwa amepanga kufanya tukio. Akashuka hapo hapo, akaenda ziwani, akaenda kwenye korongo la ziwa, akawa anaangalia. Nami nikasema uende kwa aliyekutuma. Umesema panaitwa wapi? Panaitwa wapi pale? Izigo. Panaitwa Izigo. Sawa. Hapo mauti alipokuwa ametega panaitwa Izigo. Maana ingeshtikana hapo ilikuwa ni kwenye kivuko. Amen. Yaani lazima basi izame kwenye maji, kwenye ziwa. Amen. Tarehe moja aliposhindwa wakaona sijasafiri, siku ya pili wakahamishia kwenye Tata, gari ndogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusubiri kamera tuje tupate ushuhuda wote.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa ushuhuda wao, hakupenda hata maisha yao hata kufa. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza inaonena mema usiku na mchana kuliko ile ya Habili.
Nitatangaza matendo yako, dunia yote ikujue Adonai.
Mungu akubariki sana.
Hakuna Mungu kama wewe, umetukuka dunia yote. Umenitoa mbali sana, umehifadhi roho yangu nikusifu. Naimba sifa zako Emanueli na kuabudu. Unastahili.